بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya risala Maqasidul Hajj الشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى itakuwa leo ndiyo kikao cha mwisho katika hii risala, ikiwa tuko katika al-maqsadu al-khamis ashar, miongoni mwa malengo ya haji makubwa. Haya ni makusudio na malengo ya 15 miongoni mwa malengo aliyoyaorodhesha Sheikh hafidhahullah, ikiwa amemalizia na maudhu muhimu sana, istisharu minnati llahi subhanahu wa ta'ala, kuhisi ndani ya nafsi na moyo neema na fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Min maqasid al-hajj al-azima, miongoni mwa malengo na makusudio ya haji makubwa, أن فيه تربية للمسلم على استشعار منة الله عليه بالهداية. Ndani ya ibada ya haji Muislamu apata tarbia na malezi ya kuhisi neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumuongoa na kumuongoza katika haki, وتوفيقه له سبحانه وتعالى بأداء الطاعة, na pia hisi tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake yeye katika kuitekeleza taa, wa an ja'alahu musliman wa ja'alahu hajjan wa ja'alahu mulabbiyan, na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kumjaalia yeye kuwa Muislamu na kumjaalia yeye kuwa katika mahujaji katika mwaka huo aliyokwenda, kadhalika kumjaalia yeye ni katika wale wanaoleta talbia katika ibada tukufu kama hii. Waja'alahu dhakiran shakiran, na Allah akamjaalia ni mwenye kumtaja Mola wake na kumshukuru Mola wake. فهذا كله منة الله سبحانه وتعالى وفضله على عبده. Yote haya ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake subhanahu wa ta'ala. Falaula minnatu Allah alayhi bilhajj lama hajja, lau kama si neema na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kumpa neema ya kuweza kuifanya ibada ya haji, basi wallahi asingeliifanya ibada ya haji. Walaula minnatu Allah alayhi bi an ja'alahu min al-musallin lama salla, na lau kama si neema na fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake kumjaalia katika wenye kusali, basi asingeswali. Haya ni mambo mengi na neema nyingi ambazo Muislamu daima atakikana amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala nazo.
Wengi katika wanadamu leo wanapoamka asubuhi, Allah amewapa siha, wana afya mzuri, Allah amewakunjulia katika riziki, kila anachokihitaji wakipata. Wengi husahau kuwa hii ni fadla na neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mtu aweza kuamka asubuhi, kila ambacho akihitaji Allah amempa, lakini akidhania kuwa ni haki yake kuwa vile, hahisi kuwa kuna wengi ambao Allah amewanyima afya kwa hikma zake na uadilifu wake. Kuna wengi ambao wakiamka hawajui watakula riziki gani. Allah subhanahu wa ta'ala akamneemesha yeye kwa neema kama hii, lakini akiamka ajiona kuwa mimi ni haki yangu nikiamka niwe na afya, ni haki yangu nikiamka na riziki yangu, ni haki yangu nikiamka watoto wangu wako sawa, mkeo yuko sawa, kila kitu changu kiko sawa, kama ni haki yake. Bimaana hahisi hizi fadhila na neema Allah alizompa, na neema kubwa zaidi. Qala walaula minnatullahi alayhi bi an sharaha sadrahu lihadha ad-din lam yakun min ahlihi. Allahu akbar. Hii katika neema zote Allah subhanahu wa ta'ala anazowapa wanadamu, hakuna neema kubwa zaidi kuliko kukupa hii dini ya kuwa wewe ni Muislamu. Na lau kama Allah asingelitaka, wallahi tusingelikuwa watu wa hii dini. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum an dhikrillah. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, je, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia kifua chake kwa Uislamu akaukubali akawa Muislamu. Kwa hiyo aliyefungua kifua chake kwa yeye kukubali Uislamu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu amka kwa yeye ni Muislamu, hashukuru hii neema, afanye mchezo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuko mbali kabisa na mafunzo ya Uislamu. Ni Muislamu tu, jina lake ni Muislamu, ajifakhirisha kuwa ni Muislamu, lakini ukimwangalia yuko mbali. Ile neema haishughulikii na kuifanyia kazi, na huu ni upungufu mkubwa sana. Kumbuka maneno ya Mtume sallam, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Kwa usione kuwa basi khalas umefika. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema, ili ibakie neema kama ile na idumu. Na ndio ilikuwa maksad na malengo ya mitume wote, na ndio wasia wa watoto wao, fala tamutunna illa wa antum muslim, inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wallahi hakuna neema kama Allah kukufanyia muislamu ukafariki katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hakuna ambaye ana uhakika kuwa ataondoka duniani akiwa ni Muislamu. Ni neema na fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hii yahitaji shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. والهداية منة الله وفضله يؤتيه سبحانه وتعالى من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Na hidayah ni fadhila na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, humpa amtakaye, wala hakuna yeyote ambaye pengine labda kabla ya kuzaliwa alijaza fomu kuwa yeye aje Muislamu. Hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala humpa amtakaye katika waja wake. Yahdi Allahu linurihi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la hidayah, kumuongoza mtu kuifuata haki, liko katika mikono yake. Na akikujalia wewe kuwa Muislamu, kumbuka kuna wengi katika wanadamu wenye akili kuliko wewe, lakini Allah hakuwaongoza katika Uislamu. Wallahi, madaktari wakubwa kwa mfano katika nchi ya India, lakini akimwona ng'ombe amsujudia. Subhanallah, daktari ambaye aweza kuufungua mwili wa mwanadamu vile anavyotaka yeye na ilmu Allah aliyompa ya kimatibabu, lakini hawezi kufahamu kuwa huyu ng'ombe ni mnyama, hastahili chochote katika ibada, bali anachostahili ni kuwa ni haki yako wewe mwanadamu kumchinja, kumla, kunywa maziwa yake wa hakadha. Lakini mtu akamfanya ndiye Mungu wake anayemwabudu, na ana ujuzi wa kiasi hiki cha kutibu au cha kufanya kazi yake ya udaktari, lakini Allah asimpe fadhila ya Uislamu. Si suala la ujanja wala uwerevu tuliokuwa nao sisi, la wallah, ni mahdh fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah humuingiza anayemtaka katika rehema zake. Na hili jambo daima Muislamu atakikana akae alizingatie. Wallahi, ukikumbuka hii neema utanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utarudi kwa Allah subhanahu, utampenda Mola wako kuwa amekufadhili na neema kubwa, hakuna mfano wake hii neema. Na huwezi kujua neema ya Uislamu mpaka ukiri mwanzo na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tizama wasukua Waislamu wako katika hali gani. Watu wateseka, watu waishi katika maisha ya dhiki. Msione wacheka, piga mapombe akicheka, enda na wanawake akicheka, fanya anasa iwacheka, furahi, akirudi nyumbani yule hana raha hata kidogo. Na lau kama watazungumza haki watakwambia maneno, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Amri min Allah subhanahu wa ta'ala. Hauwezi kuiwacha hii dini ukaishi na starehe katika hii dunia, haiwezekani. Kwa eti waishi moyo wako una amani, la, kwa sababu ule moyo umekosa kitu kikubwa sana, hidayah. Moyo hauwezi kuwa na saada, nafsi haiwezi kuwa na utulivu mpaka uipate hidayah. Usipoipata hidayah uko katika wahsha, waishi na dhiki watu. Ni wasikia ghafla mtu ana kila anachokitaka katika dunia, mara amejiua. Amejiua, aona kule kujiua ndiyo raha ya nafsi yake, kuwa amechoka na dhiki za dunia, wacha niondoke hapa duniani. Kumbe ndio yuanza kufungua mlango wa adhabu kuanzia pale. Fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha. Waonaje? Allah amekuneemesha na neema ya Uislamu, na lau kama si Uislamu Allah aliyokupa, kesho tungelikuwa sote ni kuni ya moto wa jahannam, waliyadhu billah, tena milele. Sallallahu alaihi wassalam. So ukisoma nusus kama hizi utafahamu fadhila kubwa Allah aliyokupa, kama katika athari Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-hidayata illa liman yuhibbuhu, kama fi al-adab al-mufrad للإمام البخاري. Allah humpa hii dunia anayempenda na asiyempenda. Kafiri na Muislamu aweza kupewa katika dunia, lakini hidaya Allah hampi isipokuwa yule anayempenda. Kwa hivyo ikiwa Allah amekupa hidaya, mshukuru Allah amekupenda wewe na akakuchagua kuwa Muislamu. Falhamdulillah ala hadhihi an-ni'ma al-'azima, neema ambayo wengi katika watu hawaikadirii. Mtu aona ni mchezo tu, amezaliwa katika familia ya Kiislamu, amekuwa Muislamu, Hausomi Uislamu, hautabikishi Uislamu, habari hana na Uislamu. Huyo ashashukuru kweli neema kama hii? Wallahi hajashukuru. Na ndio maana utakuta yule ambaye ameufahamu Uislamu baada ya kuwa ameishi miaka mingi katika ukafiri, ile neema ya Uislamu akiipata aichukua na kuienzi neema kama ile. Mara ngapi tusikia kuwa fulani amesilimu lakini ni mbora kuliko wale waliozaliwa katika Uislamu, kwa sababu haujui Uislamu ambaye hajaufahamu ujahilia ni kitu gani. Uliza wale waliona jahilia wafahamu Uislamu ni kitu gani. Kwa hiyo usishangae ukiona masahaba namna walivyoshikamana na dini kisawasawa, kwa sababu waliishi katika dhiki, kulikosekana katika nyoyo zao hidaya kabla ya Uislamu. Ulivyokuja Uislamu ikawa hakuna mtu ana mchezo na hii neema, hawakufanya mchezo, na walivyojua kuwa hii ni neema wakaifikisha kwa wengine, kinyume na sisi tulivyo leo. Wallahu almusta'an. Qala wa a'malu alhajj wa sha'airuhu al'azima tudhakkiru al'abda bihadhihi al-amr, au afwan bihadha al-amr, tudhakkiru al'abda bihadha al-amr وتجعله يستشعر هذه المنة الإلهية والهبة الربانية فيحمد الله على فضله. Matendo ya haji na zile ibada tukufu zinazofanywa katika haji, ikiwa ni kwa mja mwenye kukumbuka, humkumbusha mja jambo hili, kumfanya ahisi neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, zawadi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa ya Uislamu, akawa ni mwenye kumsifu na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila yake. Yahmadullah an ja'alahu hajjan wa an ja'alahu mulabbiyan, amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amemjaalia yeye kuwa katika mahujaji na kumjaalia yeye kuwa katika watu wanaoitikia na kuleta talbia. Wa anja'alahu musliman, na neema nyingine kubwa amemjaalia kuwa muislamu. Wa an waffaqahu lihadhihi al-a'mal wa hadahu ilayha, na kuwa amemwafikisha kufanya amali kama hizi na kumuongoza. Wanzur fi siyaqi ayat al-hajj fi surati al-Baqara, tizama katika surati al-Baqara katika mtiririko wa aya zinazozungumzia haji, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, si vibaya kwenu nyinyi kuitafuta fadhila ya Mola wenu. Na hii aya yazungumzia kuhusu masala kwa je, yajuzu mtu kufanya biashara katika haji? Nashangaa ili kuwa ni itikadi ya kijahilia. Makuraish walikuwa waona ni makosa mtu kufanya biashara wakati uko katika ibada ya haji. Allah akateremsha ya laysa alaykum junahun, si vibaya kwenu, an tabtaghu fadlan min rabbikum, kuitafuta fadhila ya Mola wenu. Leo wasikia baadhi ya Waislamu, ukihiji wajua haifai kwenda kufanya biashara. Wewe Abu Jahali, wewe Abu Lahab, wewe Muislamu, wafahamu dini yako. Hii ni itikadi waliokuwa nao kina Abu Jahal, si Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala itikadi hii ameiondoa. Lakini kuna watu subhanallah, nasallallahu alafiyata wassalama, yani dini yetu sisi tuijenga jikoni, sijui jamaa hukaa jikoni nafikiri, na kina mama vile visa vikitolewa kule ndani ndio dini hivi yatengezwa, kisha watu hutoka, wajua haifai kufanya biashara. Kwa sababu gani? Wewe unakwenda kwa ajili ya ibada kule. Kwa hivyo dini yetu imekataza lini watu kufanya biashara? Lini imekataza? Lini imekataza dini swala hilo? Almuhim, hii aya iko wazi kabisa. Mimi nalizungumza hili kwa sababu mara nyingi waulizwa, je, yafaa maskini mfanye biashara? Allah amemwafikisha akafanya haji, akaonelea kuwa wacha na mimi pale vile niko katika nchi kama hii niangalie kama kuna fursa ya kufanya biashara. Ambia we ukifanya biashara haji yako isihi. Salala jamaa, du jadidi hii kali.
Mbona mzioni zenu kalikali, kazi yenu kusema salafi, masalafi wanaleta mpya. Hakuna mpya hapa. Wajua maana salafi? Hakuna mpya, maanake wa zamani hawafuata wale wakongwe kule, alislamu alatiq, ule uislamu wa zamani. Hawa jamaa yufaku anhu man ufik, yani jamaa wako katika hali ambayo hawajielewi, wamekhtalifiana sana. Wengine wasema nyinyi mwataka kuregesha watu kama vile zamani, na wengine wasema salafia jadida. Sasa tuwasikize nani jamaa katika nyinyi watu wa batil? Wengine mwasema hao wataka kuleta zama za Imam Ahmad katika zama hizi, wazungumza humu. Na wengine wasema hawa ni salafia jadida, waleta dini mpya. Sasa tueleweje jamani? Hebu tuelezeni, afikianeni katika moja, enyi watu wa batil, kubalianeni, mutupagaze moja, kisha mtuambie, kisha sisi tutafanya radi, tujitetee kuwa hiyo pia ni kadhib na batil. Haya sasa, kama haya ndiyo jadid haya ya kusema kuwa kwa mfano haijuzu kufanya biashara kwa kuwa mtu amekwenda kufanya ibada ya haji, la bas. Allah subhanahu wa ta'ala, laysa alaykum junahun, Allah tuwaruhusu an tabtaghu fadlan min rabbikum. Tayib, fa idha afadtum min Arafat, na mtakapomiminika kutoka Arafat, fadhkuru Allah inda al-mash'ar al-haram, mtajeni Allah penye mash'ar al-haram, ambapo ni wapi? Muzdalifa. Wadhkuruhu kama hadakum, na mkumbukeni kama alivyokuongoeni na kuwaongoza. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin, japokuwa kabla ya hapo zamani mlikuwa miongoni mwa waliopotea, Allah akawaongoza. Shukuruni Allah kwa neema hii. Ayadhkuru Allah mustash'irina minnatahu alaykum bilhidayati wa injaihi subhanahu wa ta'ala lakum min ad-dalal, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa muhisi neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu kuwa amewaongoa na kuwaokoa kutokamana na upotofu. Na Allah akikujalia wewe katika ahlu sunna, mshukuru tena zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama utawaona masufi wewe ndani ya msikiti wameshika ngoma wapiga, kisha watu wazima warukaruka kama waliopandwa na mashetani, utasema ni neema Allah amekujalia katika watu wa sunna. Ndani ya misikiti watu wameshika ngoma wapiga dudu dudu, na wengine wafanya nini? Wacheza. Hii pia wakaiita nini? Ni ibada. Na hii yatukumbusha maneno ya mmoja katika viongozi wa Furs aliposilimu, kama anavyotaja Sheikhul Islam rahimahullah, alivyowaona masufi wakicheza ndani ya msikiti na ngoma, akasema: ya ikhwani, idha kana hadha huwa at-tariqu ila al-janna fa aina at-tariq ila an-nar, ikiwa hii ndiyo njia ya kwenda peponi, hebu nionyesheni njia ya kwenda motoni ni ipi? Ikiwa hii ya kupiga ngoma ndani ya misikiti na kucheza, hii ni njia ya peponi, basi sijui hiyo ya motoni itakuwaje, sijui itakuwa mvipi hiyo, itakuwa nkushika gwaride ama nkufanya nini? Maanake sijui itakuwa vipi. Ukiona huu ujinga, hadha ad-dalal wal-jahl, tahmadullah ala ni'mati al-islam was-sunnah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu na sunna. Allah akakujalia wewe katika ahlu sunna, ahlu tauhid. At-tauhid yudbitu al-uqul, tauhidi hudhibiti akili ya mwanadamu ikawa timamu. Ukikosa tauhid akili yako haiwi timamu. Ndio ukaona washirikina hufanya mambo ya vituko vituko, sababu wamekosa tauhid, wamekosa sunna. Lakini ukiwa na tauhid na sunna, na wewe jiangalie, utajiona akili zako timamu. Kisha mpime mwingine ambaye amekosa neema ya sunna, amekosa neema ya tauhid, umwangalie utakuta ni mwehu mwehu hivi, akili zake si mzima. Kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa na akili timamu mpaka awe na tauhid ndani ya moyo wake.
Mpaka awe na sunna katika mwenendo wake amfuata Mtume sallam. Hii ni neema. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia neema ya tauhid, fahmadillah, himidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Falawla minnatullahi alaykum lamahtadaytum, wallahi law kama si fadhila ya Allah juu yenu msingeongoka. Allah ametupa neema kubwa sana ya hidayah. Walaula in ja'u Allahi lakum min ad-dhalal lakuntum min ad-dallin, na lau kama si Allah kuwaokoa nyinyi kutokamana na upotofu, leo mngekuwa wapotofu wakubwa. Hebu tuangalieni tu hapa kwetu, mfano Waislamu, kulikuwa na haya sehemu mbili, upande wa makhurafi na upande wa pili wale tunaowaita sunna matata. Manake hawaelewi hata ile sunna, ni watu matata matata, wataka kujitia kuwa kwenye sunna. Ulivyokuja ukhawarij ukasomba upande wa sunna matata, hufu, wakaona ndiyo dini. Kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala akaileta da'wa salafia kwa waja wake. Wale walioifuata hii neema na kuikubali, Allah aliwaneemesha nayo hii neema, Allah akawaokoa kutokamana na ukhawarij. Hebu tuchukulie mfano, yani ushafikiria hata siku moja ingelikuwa hakuna da'wa salafia na ule ukhawarij umeingia, kungelikuwaje hapa? Hebu fikiria kitu kidogo hicho, fikirie. Au ni neema kubwa, lakini kaa chini kidogo fikiria. Ingelikuwa watu hawakufahamu da'wa salafia, kungekuwaje? Wallahu almusta'an. Yani ile hali ingelikuwa mbaya sana. Wengi katika watu leo wangelikuwa maandamanoni, Osama bin Laden, Osama bin Laden, ingelikuwa maandamanoni sote, si sote, hata nyinyi mlokaa hapa nyote kwa mmetekwa na ukhawari tu, mkiona hii ndiyo nini, hii ndiyo dini. Lakini Allah akatuneemesha, akaleta rehma yake kwa waja wake, watu wakafahamu sunna, wakajua kumbe hizi njia si za sawa, hivi wanavyofanya hawa si sunna. Kumbe siko huku. Allah akawaokoa waja wake kupitia hii da'wa adhimu. Falhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Lau kama si Allah kuwaongoa, mngelikuwa nyote ni wapotofu leo. Ma zaka minkum min ahadin abada. Lau kama Allah asingeliwata, hakungebaki mmoja katika uongofu. Zote ni fadhila zake Allah subhanahu wa qala ta'ala, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Nyama za hao wanyama mnaowachinja hazimfikii Allah, wala damu zao pia hazimfikii Allah, lakini unamfikia uchamungu wenu. Attaqwa, kinachoangaliwa ni uchamungu wenu. Kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Namna hivi Allah subhanahu wa ta'ala sema tumewadhalilisha wanyama kwenu ili mumtakase Allah kwa alivyo kuongozeni katika njia ya haki, na wabashirie wanaofanya wema. Ay tuadhimuhu wa tujilluhu, mumadhimishe na mumtukuze. Ay muqabalatan lihidayatihi iyyakum, kwa kukabili ule uongofu aliowaongoza nao. Fa innahu yastahiqu akmala athanai wa ajalla alhamd, Allah astahiqi kusifiwa na sifa zilizokamilifu zaidi, na kila sifa njema astahiqie. Wa a'la at-ta'dhim, na pia Allah astahiqi kuadhimishwa, upewa kuadhimishwa. فمن مقاصد الحج التي ينبغي أن تستحضر فيه أن تذكر منة الله عليك بالهداية في الحج والصلاة والصيام والدين كله. Katika malengo ya haji yatakikana Muislamu awe na istihdhar katika moyo wake Akumbuke neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila ya kumuongoa katika haki, kafanya ibada ya haji, ibada ya sala, ibada ya som, katika dini yake yote amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Hadhihi ahamu wa a'zamu maqasid alhajj. Yote haya tuliyotaja katika vikao vyetu vyote hivyo tulivyokaa ni katika yale ya muhimu zaidi katika malengo ya haji. Wa asal Allah azza wa jalla an yuwaffiqana jami'an lil'ilmi an-nafi' wal 'amal as-salih wa tahqiq hadhihi al-maqasid, wa an yazidana basiratan fi dinihi, wa an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yardahu min sadid al-aqwali wa salih al-a'mal, وأن يصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأن يصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأن يصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، وأن يجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك غفور رحيم جواد كريم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. نتسمم يابو إن شاء الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.